Kwamba ameweza kumtafuta ama kumtaja kabisa na mtu ambaye ataweza kuisoma hiyo taarifa. Ameweka na ratiba kabisa ya namna ambavyo hayo mazishi yatakuwa na TV. Hapa ndiko kwa Sabasita ambapo sisi tumelazimika sasa kwenda na kuweza kutaka kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kinaenda kutokea hivi sasa. Odi. Hali yako baba? Moja kitu ambacho kimepelekea sisi tuweze kufika hapa ni pamoja na kitabu hiki ambacho umekiandaa, na kitabu hiki kimeandikwa historia ya ndugu Patrick Matei Kimaro Sabasita maarufu, lakini pia ukaanza na 1963 na kuendelea, lakini ukamalizia kwa chini hapa unasema apumzike kwa amani, amen. Ni mithili ya kama tayari jambo limefanyika. Ni kitabu hiki mtazamaji wa East Africa ambacho tayari kimeandaliwa,
Ni kitabu kwa sababu kina zaidi ya peji moja. Hii kitabu kinaitwa kitabu kwa sababu ni muunganiko wa peji 10 kwa kilicho na kitabu kimoja. Historia ambayo kimsingi itasomwa siku ambayo nitakuwa nimelala au nimefariki au siku ya mazishi. Lakini nipende tu kuwaambia kwamba tofauti na historia nyingine zinavyoonekana, sisi Wakristo inakuwa na peji moja, karatasi moja tu, na pengine ikawa na mambo machache sana, kwa sababu inaandaliwa baada ya mtu kufariki na wanaoandaa ni watu wengine. Hii nimeandaa mwenyewe.
na kitabu hiki inaonekana kama kuna mtu maalum atasoma.
Kitabu kimeainisha pia mtu ambaye atasoma historia.
Ni nani?
Ni mdogo wangu, mtoto wa mjomba ambaye ni mchungaji. Anaitwa Jerome Betuel Kimaro. Yeye yuko wilaya ya Moshi mjini kule Marangu.
Kila mmoja anataka kujua mengi kuhusiana na historia ya maisha yake. Hali hii imetufanya sisi East Africa kuingia mitaani sasa.
Yeye kutokana na pesa alionayo kaamua kujiandikia historia kuwa hata yeye alichimbia kaburi akajitengenezea jeneza, sio kwa mabaya.
Lakini
Fanya hivyo kutokana na uwezo wake, na hata kama na mimi ningekuwa na uwezo huo wa kifedha ningefanya maandalizi hayo kwa ajili ili nitakapokuja kuwa nimeondoka nisiwaachie watu matatizo ya michango.
Biblia inasema ya kwamba moyoni mwa mtu mna ugonjwa wa kufisha. Nani anayeujua moyo? Ni mtu pekee anayeujua moyo wake.
Mimi kitu ambacho nimejifunza nadhani ni kumshukuru Mungu kwa wakati ambao tupo, na pia tutambue kwamba kifo kipo. Tunapoishi tuishi tukithamini watu wengine, maana kifo kipo.
Nikiripotia East Africa kutoka nyumbani kwa Patrick Kimaro almaarufu Sabasita, mimi ni Mohamed Chumvi.